Marafiki unaoambatana nao saa nyingine wanaamua hatima yako. Kuna tabia hautakuja kuzifanya kwenye maisha yako mpaka uambatane na rafiki fulani. Mimi kwenye maisha yangu nilielewa kukosa ibada ni dhambi kama dhambi zingine. So ikifika Jumapili, mzee tena ajali umeenda wapi? Kikubwa tumeenda kanisani. So akija pale umelala, anachukua maji ya baridi kitandani anamwaga wa siku ya ibada. Shuleni hana mpango na wewe, utajua mwenyewe. Lakini Jumapili umechelewa kuamka. Ikifika Jumapili muda wa ibada hujaamka, umechelewa. Mzee haongei na wewe, anachukua maji ya baridi pale kitandani anakuja, anamwaga hivi. Wa, alafu anaondoka haongei kitu. Wewe mwenyewe utaamua ulale au uamke. Jumatatu hana habari, Jumanne hana habari, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa hana habari, muda wa shule. Jumapili sio ikajengeka huko, kukosa ibada ni dhambi kama dhambi zingine. So narudia hapa, marafiki wanaweza kukufanya ukaishi maisha ambayo sio mfumo wako wa maisha. Kuna mtu hajawahi kutukana, ila baada ya kuwa na rafiki fulani matusi ni kawaida kwake. So mimi mtu wa kwanza kunifanya nione kwenda kanisani naweza nikaenda au nisiende ni marafiki. Nimekuja chuo na akili yangu ile ya kulelewa na mzee, kanisani lazima. Jumapili nafika kwenye hostel nzima peke yako ndo kwenda kanisani. Wengine ni Wakristo, ukimuuliza Baraka, wewe fulani, wewe fulani, majina ya Kikristo, kanisani hawaendi. Nikaona kumbe sio swala lazima. Lakini nilikotokea haikuwepo hiyo tabia. So nowadays pia na wewe unaweza ukawa na tabia njema kweli kweli, ila toka fulani aje kwenye maisha yako, ibada sio kitu cha msingi tena, maombi sio kitu cha msingi tena, utoaji sio kitu cha msingi tena. Kwa nini? Rafiki amekufundisha. Lakini unaweza pia ukaambatana na mtu ambaye kupitia yeye ndio ukakuwa kiroho. Nilikana kijana mmoja juzi Dar es Salaam akaniambia siwezi kumwacha mchumba wangu fulani. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia unajua mimi nilikuwa niko chini ya Chief Goodlove, alikuwa ananifundisha utajiri wa ajabu ajabu, kutapeli watu. Hamna hela pale jamani, tapeli tu. Yaani anajaza watu kwenye group, anawaaminisha vitu vya ajabu, watu wanachangia laki mbili mbili. So hebu imagine watu 500 wakitoa laki mbili mbili ni shilingi ngapi? Alafu anawapa masharti magumu, anaambia inabidi tuende baharini, alafu tunaenda baharini kule anatambika na anaongea vitu vyake, alafu ashaandaa kitu kama masika hombwe, mnaona maajabu ajabu fulani, mnashangaa. Alafu anatoa masharti magumu kweli, ili ukishindwa useme hivi, shida sio chief, shida ni mimi. Moja ya sharti gumu anasema kijana wa kiume kama unataka kufanikiwa, kipimo cha kwanza kama una uwezo wa kubeba mafanikio, usikutane mwanamke mpaka miezi mitatu iishi. Sasa kijana ambaye hana neno la Mungu ndani, anawezaje hiyo hali? Hana neno la Mungu, hajazoea maisha, kwa mara moja ghafla hivi, alafu ana mahusiano yake, anaweza kushinda? So umepigwa laki mbili na umeambiwa hilo sharti usikutane na mwanamke mpaka baada ya miezi mitatu. Alafu sasa kipindi hicho umeshatoa hela yako tayari. So unapambana, unapambana, mwezi wa kwanza ukishindwa utasema ni chifu ndio mwenye shida. Unasema mimi mwenyewe ndio mwenye shida. Utamtangaza mabaya? Never. Sasa dogo anasema hivi, mimi nimetoka kule kwa yule jamaa, nilikuwa nimetapeliwa sana na akamfundisha kutapeli. Nimetapeli mpaka na watu wengine kiasi kwamba sasa mimi nilikuwa na uwezo wa kujifungia ndani, hela zinaingia. Nimefundishwa kutapeli, nikiongea na mtu najua niongeje naye. Alinishangaza akaniambia akili ile niliyoipata kwa chifu nilienda nikawa chini ya nabii, nikamsaidia nabii kufanya kazi na kupata hela kupitia akili niliyopewa na chifu. Yaani maana yake nabii akikwambia hivi, ambatana na huyo mama, hakikisha unaletea milioni 3 au laki 2, kwa sababu kuna namna wanaongea, najua hela ipo. Anaongea na wewe kwenye namna ambayo unajikuta hela ushatoa. Kwa namna ambavyo ametrainiwa kwenye kuongea tu, kuna namna anaongea. So nasema nimekuja na ile akili ya chifu kwa nabii nikamsaidia, nabii akapiga hatua. Kilichonifanya nitoke kanisani ni kwa sababu niliona nabii anafanikiwa, mimi maisha yangu yako pale pale. Sawa na kwa chifu. Mnamfanikisha yeye, mnahamasisha vijana wanakuja, anachukua hela, yeye anatamba huku nje, magari ya gharama na kila kitu. Lakini nyie mnamfanyia kazi ni kama hamuonekani. Na mkimfuata wasaidia na hapa laki 2, 20,000, yeye amechukua mamilioni ya hela. Akasema baada ya pale nikajitoa kwake. Kanisani siwezi kwenda kwa sababu nishaenda kwa nabii afu nikaona hamna maana yoyote. Akasema aliyenisaidia mimi kusimama tena ni dada fulani, anamtaja girlfriend wake. Anasema kwa hiyo yule akiniacha naona kabisa ni Mungu ameniacha. Yaani kuliko niachwe na dada fulani, bora Mungu aniache nibaki na dada fulani, kwa sababu kupitia dada fulani nitamuona Mungu. Lakini akiniacha dada fulani nitarudi kule kule. So jiulize, jamaa pamoja na kwamba amekaa na watu wabaya kiasi hicho, alimsaidia ni mdada. Rafiki ana mchango mkubwa sana kwenye kusaidia maisha yako. Rafiki. Sio kama unaelewa vizuri. Mke, mume, mke anaweza kufanya ukasonga mbele au karudi nyuma. Mume anaweza kufanya ukasonga mbele au karudi nyuma. Umemwamini Mungu kwa viwango vya ajabu. Unakutana na mke ambaye haombi, hafungi, hasali. Wewe ni mwanamke unaomba. Wanawake ni wazuri kwenye kufunga na kuomba. Mwanamke anafunga, anaomba kwa moyo. Ogopa mwanamke akiamua kufunga na kuomba kwa jambo lake. Ogopa, lazima Mungu ajibu. Unakutana na mwanaume ambaye uko umefunga anakuhitaji, uko umefunga anakuletea makesi mbalimbali. So ile kujigawa unashindwa. Kwa hiyo mke anashuka kiroho kwa sababu ya nani?
Ya mume. Mume anashuka kiroho kwa sababu nani? Ya mke. Rafiki unayeambatana naye anaweza akaamua kesho yako iweje. Muhimu sana. Na sio nimesema hii kiroho Mungu amenipa tu. So ni vema wakati mwingine kuamua aina ya marafiki wenao kwenye eneo fulani la kukua. Kwenye biashara unaambatana na nani? Kwenye eneo la kiroho unaambatana na nani? Unayeambatana naye anaamua maisha yako yaweje. Kama sio ya leo basi ya kesho.